Haya hapa. So Young Lunya tayari amesha kwenda mjini na raia anamfahamu 1 2 3. So ila kwa heshima kubwa zaidi na yani anastahili pongezi Young Lunya kwa kitu ambacho ameweza kukifanya kwa asilimia kubwa sana.
Unasikiliza Micharazo Time.
Tunafahamu pia kihistoria ni kwamba watu walishasaidiwa sana, wakina Dogo Janja, Madii pia ni kwamba alimshika mkono akiwa mdogo, ila huyu Dogo Lunya yeye ni mdogo kabisa, ila pia uwezo wake ni noma sana. Sasa kuna baadhi ya watu ni kwamba waliweza kuweka comment na kusema kwamba kwa umri wa yule kijana ama yule mtoto ni kwamba kuwepo pale kwenye Tanzania Music Awards usiku mnene kiasi kile ni kwamba sio kitu kizuri, au sio? Na wengine pia ni kwamba wakaenda mbali kupongeza kwa kitu ambacho Young Lunya ni kwamba amekifanya. Then baada ya hata yeye kumaliza kuperform ni kwamba yule kijana aliendelea kuwepo pale, na ukiangalia ni kwamba kama sio la sita basi la saba, yani yupo katika madarasa hayo. So kwa umri ule hata kutazama TV nyumbani pia ni kwamba haitakiwi. Sasa nimezungumza na mratibu wa jeshi la polisi, mkuu wa kitengo cha dawati la jinsia na watoto, polisi mkoa wa Dodoma pia, anaitwa Krista Kayombo. Yeye pia atupatia mtazamo wake kama moja kati ya watu pia ambao wanasimamia pia haki za watoto, lakini pia nje ya haki za watoto pia ni kwamba yeye yupo katika dawati la jinsia na watoto, polisi Dodoma Tanzania. Kitendo kama kile ni kwamba alikiona, lakini pia kitendo kama kile ni kwamba tuko sawa, kwa sababu pia tuna nia ya kuinua kipaji cha yule kijana.
Hapana, kwa mujibu wa malezi na maadili mazuri kwa mtoto, niliona hata mimi ile video kwenye Tanzania nini Awards, Tanzania Music Awards, niliona usiku alipanda na msanii mmoja mtoto mdogo.
Ya Tanzania Music Awards.
Ile kwetu sisi kama watendaji wa dawati na watu tunaozingatia malezi na maadili kwa watoto, mimi naweza kusema haikuwa sawa kwa sababu ya muda. Muda ile ilikuwa ni usiku sana, kwa sababu mpaka muda anapanda yule mtoto pengine ilikuwa ni usiku wa manane. Sio sahihi mtoto kupelekwa maeneo ya starehe. Ndo hayo mambo kwamba unataka kumwendeleza mtoto, lakini unatumia njia ipi? Ukimwendeleza mtoto unalenga kipaji sawa, kwamba kitamlipa, lakini ukitumia njia zisizo sahihi utakuwa unamkosea mtoto. Utakuwa sasa humfundishi mtoto kile ambacho mtoto anakitamani, unamfundisha kitu kingine. Sasa mtoto tamaa yake ni kuwa msanii mzuri mwenye maadili, lakini wewe unaanza kumfundisha sanaa zisizo na maadili. Sanaa sio mtoto aende usiku. Alafu pia yale mazingira usiku, tukumbuke alipokuwepo mtoto pale, aliangalia nini usiku ule kwenye ile tamasha?
Yeah.
Aliangalia vitu vibaya vingapi? Alisikiliza maneno mabaya mangapi? Aliambiwa maneno mabaya mangapi? Tunaona wenyewe pale walipanda wasanii jukwaani usiku ule wakiwa wamevaa nusu uchi. Hatuwataji majina, lakini walivaa nusu uchi. Sasa mtoto anaangalia vile, manake na yeye anaweka akilini kwamba kumbe na mimi nikiwa msanii natakiwa nije nivae nusu, niwe nivae nusu uchi au uchi kabisa. Kwa hiyo unakuwa umemfundisha kitu ambacho sio kizuri. Lakini pia maneno yaliyokuwa yanatamkwa pale wakati mwingine sawa, yanatumia lugha ya picha. Mimi nasema ni lugha ya picha, lakini ni lugha ya picha inayotafsirika. Yaani mtoto anaelewa kabisa kwamba hapa pamemaanisha hivi, hili neno limetumika hivi, lakini linamaanisha hivi.
Yeah.
Unaweza ukataja tunda, lakini mtoto anaelewa mwisho wa siku kwamba hapa alijatajwa tunda. Kwa mfano umesema tango, alafu mbele unavyoimba mtoto anaona kabisa hapa sio tango, au kataja asali, lakini mtoto anaona baadaye hapa inayozungumzwa sio asali. Kwa hiyo kwenye upande wa maadili tukihusianisha na kumwendeleza mtoto kwenye kipaji chake, lazima tuzingatie sana maadili. Maadili ni swala lenye thamani kuliko pesa. Mtoto anapoishi kwenye maadili mazuri, yani tujue kwamba mtoto ana thamani kuliko pesa, kuliko hizo nyimbo. Kwa hiyo huwezi ukazipa kipaumbele nyimbo au hiyo sanaa unayotaka kumwendeleza kuliko mtoto mwenyewe. Tukumbuke kwamba hicho mtoto ambacho anatamani pengine kisitimie, pengine hatakuwa msanii, anawaza hivyo na wewe unajaribu kumpambania afikie hivyo, lakini inaweza kaja akapata kazi nyingine kabisa kwa namna anapokuwa. Sasa je, baadaye wewe utakuja kusema ulimfanyia nini? Au akija kuwa mtu mzima anaweza kaja kukulalamikia kwamba mimi nilijifunza kwenda miziki ya usiku kwa sababu ya mama yangu au kwa sababu ya mlezi wangu alinifundisha kwenda usiku. Kwa hiyo huwezi kuja tena wewe kumzuia, wewe mwenyewe ndio umempeleka, kwa sababu anasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kama unataka kumlea mtoto akue akipenda kwenda night club, manake yatakuwa ndo maisha yake.
Yeah.
Unamlea mtoto aangalie watu wanavyoenda wamevaa uchi, basi atakuwa anavaa uchi. Kama unamlea mtoto atamke maneno mabaya, atatamka hivyo, na wewe baadaye huwezi tena, utakuja japo wazazi wengi baadaye wanalalamika, ho, watoto wa siku hizi wameharibika, watoto wa siku hizi wanafanya hivi. Lakini swala la msingi sio watoto wa siku hizi, linaanza na walezi na wazazi wa siku hizi. Tunawafundisha nini watoto wetu? Kwa hiyo njia iliyotumika pale kumfanya kuendeleza kipaji cha yule mtoto ilikuwa sio sahihi, japo iligusa hisia za watu, na watu kwa jicho la haraka waliona kama ni sahihi, waliona ni namna ya kumtoa mtu kisanaa haraka.
Yeah. Yeah. Hai, tumemsikiliza Krista Kayombo ambaye yeye ni mratibu wa jeshi la polisi, mkuu wa kitengo cha dawati la jinsia watoto, polisi mkoa wa Dodoma Tanzania, au sio?